Wasanii kujiongeza kwa kuleta bidhaa sokoni inadhihirisha kuwa wanamkwanja, lakini inadhihirisha pia wana nia kutengeneza pesa kupitia ujasiriamali. Sasa leo nakusogezea baadhi ya watu maarufu ambao kutokea hapa nchini Tanzania wamekuwa wakileta bidhaa and then baada ya muda tunaona tu wamepotea, hawajishughulishi tena na bidhaa ambazo wamekuwa wakiziingiza sokoni hapa nchini Tanzania. Tumeona kwa wasanii wadogo mpaka wasanii wakubwa ambao wamekuwa wakijiongeza kwa kuleta bidhaa hapa nchini Tanzania, iwe viatu, vipodozi, maduka ya kuuzia muziki, perfume na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiwaingizia pesa baada tu ya kuvileta hapa nchini Tanzania. Sasa hapa huu ndo mchongo ambao unahusu kwa leo. Tukianza na Idris Sultani, moja kati ya Big Brother winner kutokea hapa nchini Tanzania, na ni moja kati ya Big Brother Africa winner ambaye ameweza kuimaintain jina lake mpaka sasa hivi. Tunamfahamu Idris Sultan. Watu wengi huenda wakawa wanamfahamu lakini hawajui huyu jamaa ametokea wapi na umaarufu wake umetokana na nini. Yote ya yote ni jamaa anajua kucheza na akili za watu, muonekano, ujasiriamali, the way ambavyo anajiposition ndio vitu ambavyo vimeweza kumbeba mpaka leo tunamfahamu Idris Sultan. Yupo hapa ni kwa kipindi kirefu sasa. Huyu mwamba aliweza kujiongeza kwa kuleta bidhaa ya viatu vya wanaume vinavyoitwa X4Men. Hivi ni viatu ambavyo mwamba kipindi anavilaunch alisema amewekeza mkwanja mrefu sana na ilifikia hatua mpaka akashindwa hata kulipa bili ya umeme. Yote ya yote alikuwa anataka kuhakikisha kuwa anatimiza ndoto zake za kuleta bidhaa inaitwa X4Men, viatu vya kiume hapa nchini Tanzania. Tuliliona hilo na mapokezi kwa watu pia ilikuwa ni kitu positive, kwa sababu viatu ambavyo alikuwa ameviingiza bwana Idris Sultani vilikuwa ni viatu vya kipekee sana. Hivyo mapokezi yake yalikuwa ni makubwa kwa watu na pia vilikuwa ni viatu vya hadhi. Sasa hivi viatu tangu vimeingia sokoni mpaka hivi sasa watu washaanza kusahau kabisa kama huyu mwamba aliwahi kuleta bidhaa ambayo inaitwa X4Men, viatu vya kiume. Hatuoni promotions zozote zikifanyika juu ya hii bidhaa. Hatuoni harakati zozote ambazo jamaa anazifanya kuonesha kwamba hii bidhaa bado ipo hai. Hatuoni matangazo yoyote, hatuoni matoleo mapya ya hivi viatu, hatuoni bwana Idris Sultani akisema lolote kupitia hivi viatu. Na ukiangalia mwanzo kipindi jamaa amevitoa hivi viatu, alionyesha ni moja kati ya watu ambao wanaonyesha kabisa wapo serious kwenye biashara. Na siku zote unapofanya biashara haimaanishi kwamba kwa kuwa una jina kubwa tu basi unaweza ukafanya biashara na kutengeneza pesa. Hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaangusha watu wengi, na mmoja wao ni huyu bwana Idris Sultan kupitia viatu vyake vya X4Men. Hivi viatu kipindi vinaingia sokoni vilikuwa vinauzwa bei mkasi sana, yani bei ndefu. Hivyo kwa mtu wa hali ya chini kwa ni ngumu kidogo kuweza kununua, na tunafahamu watu ambao wanakushabikia si tu watu wa hali ya juu, na hivyo huwezi kuwatenga hawa watu, unatoka kuplay part kubwa. Sasa ughali wa bidhaa umeweza kuifanya pia X4Men kuweza kudondoka, lakini pia Idris Sultani, uwekezaji ambao alikuwa ameweka, plani ambazo alikuwa nazo bwana Idris Sultani ilikuwa ni kuingiza mkwanja mrefu kutokana na uwekezaji mkubwa ambao alikuwa ameweka, na alikuwa anataka kufanikisha hili jambo katika muda mfupi sana, kitu ambacho kimemwangusha kwenye bidhaa yake. Siku zote unapokuwa unaanzisha biashara inatakiwa iwe na mizizi yote shina, lakini ifikie hatua pia iweze kuwa na matawi, yani iweze kusambaa. Hiki ni kitu ambacho kimeweza kumwangusha bwana Idris Sultani, yani kutaka kuingiza pesa ndefu katika kipindi kifupi, kutokuwekeza zaidi kwa kuhakikisha bidhaa yako inaweza kusafirishwa nchini, yani inaweza kusambaa nchi nzima, watu wanaifahamu kila kukicha, promotions za kutosha, matangazo kwenye radio and TV station, lakini pia mitandaoni. Ndio vitu ambavyo siku zote ukiwa mfanyabiashara na ukiwa na brand kubwa, yani ukiwa ni mtu maarufu, umaarufu wako inabidi kutumia vizuri kuweza kuhakikisha bidhaa yako inaweza kwenda sokoni, inaweza kufahamika kwa watu wengi zaidi Tanzania, ikiwezekana nje ya Tanzania. So bwana Idris Sultani, vitu vingine ambavyo vimeweza kuiangusha biashara yake ni uwekezaji, yani 100% investments. Huyu jamaa focus yake nadhani haikuwa makilometa, yani hakutaka kusema kuwa biashara ambayo unaifanya ni everlasting business, biashara ambayo inaweza kudumu kwa kipindi kirefu sana. Hii si kwake tu, tumeona kwa mastaa wengi. Ni mtu wa kwanza. Nitakupa pia list ya other artists na watu wengine maarufu ambao wameweza kuleta bidhaa lakini hawajaweza kufanikisha kwa kuweza kudumu kupitia biashara zao. Yani biashara zao zimekuja na kupotea na kuwa bidhaa za msimu na kuwa biashara za msimu. So pia X4Men ni mojawapo, imekuwa ni biashara ya msimu kabisa. Ukiachana X4Men kutokea kwa mwamba Idris Sultan, let's back to Diamond Platnumz, Chibu Dangote. Huyu mwamba leo kutuletea Chibu Perfumes, perfume ambazo zilikuwa na mapokezi makubwa kwa mashabiki.
Kutokana na nguvu ya mshikaji ambayo anao kwenye muziki hapa Afrika, nchini Tanzania, huyu jamaa ni moja kati ya expensive artist sana for now, na nguvu yake kuweza kuamua kuanza kuwekeza kupitia biashara kilikuwa ni kitu positive sana. Sasa mapokezi ya bidhaa yake yalikuwa ni makubwa sana kwa watu, na kwa kupitia hili watu wengi walitegemea kuwa biashara ya perfume ingeendelea kuwa na nguvu kubwa na mwamba ingeendelea kuipush day to day ili iweze kukaa sokoni na kuweza kufanya vizuri, kuendelea pia kuleta competition kwa other business ambazo zilikuwa zinafanyika. Zilikuja kwa mbwembwe sana hizi bidhaa za perfume, Chibu Perfume kutokea kwa Diamond Platnumz, na kutokana na bei ghali ambayo ilikuwa inauzwa ilikuwa ni ngumu kidogo kila mtu kuweza kuafford kuweza kuinunua, lakini kutokana na jina la mwamba watu wengi sana walikuwa wanashawishika kuweza kuinunua hii bidhaa. Sasa siku zote watu tunasema unaweza ukawa na akili ya biashara ya muziki, usiwe na akili ya biashara zingine. Hatuione sasa hivi Chibu Perfume ikiendelea kupewa push na bwana Diamond Platnumz. Hatujaona promotions zozote zikifanyika, matoleo yoyote mapya yakitoka kupitia perfume. Hatuoni deals zozote ambazo zikiendelea kutokana na hii perfume, lakini haijaishia hapo. Mwamba ameonekana kuwekeza zaidi kwenye vinywaji pamoja na endorsement zingine ambazo anazo kuliko biashara zake, kwa sababu ukiangalia pia hata Wasafi.com, duka la kuuzia ngoma za wasanii kutokea hapa nchini Tanzania, for now halipo, limesha kufa, na wasanii pamoja na wadau wa muziki waliamini kuwa kuwepo kwa Wasafi.com ingeleta chachu ya maendeleo kwa wasanii na kufaidika zaidi kutokana na kuwa mmiliki wa Wasafi.com ni bwana Diamond Platnumz, yani ni msanii. Sasa msanii anafahamu uchungu wa kazi za wasanii, na hivyo ingekuwa rahisi sana kuweza kuwasaidia other artists kupitia hili duka kuweza kufaidika kiurahisi. Wasafi.com ilivyokuja iliungana na maduka mengine ya kuuzia muziki hapa nchini kama Mdundo.com pamoja na Mkito.com. So kikawa ni challenge pia kuweza kuleta competition kwenye haya maduka, yani kujiposition. Sasa ni duka gani msanii akitoa ngoma inabidi aende pale akauze ili kuweza kutengeneza pesa, money mapene change. Ukiangalia ukubwa wa Diamond Platnumz pamoja na brandi, watu wengi sana waliamini kuwa hili ndio lilikuwa duka ambalo wasanii wengi wangeweza kutengeneza pesa, yani ingekuwa na ushawishi kwa mashabiki wa muziki kwenda pale Wasafi.com na kuweza kudownload, kununua ngoma za wasanii moja kwa moja kupitia Wasafi.com. So hili duka pia lilikuja kwa kasi na baada ya muda likawa limefifia. Na hapo ndo utagundua kuwa wasanii wetu hapa nchini Tanzania, ikiwemo pia Diamond Platnumz kupitia biashara zake ambazo zimekuja na kufa kiurahisi, ni kuwa hawana uvumilivu kwenye biashara. Siku zote unapokuwa unafanya biashara, you have to take risk, yani kukaa tayari kupata faida ama hasara, kutengeneza mizizi ya biashara yako, kuhakikisha kuwa pesa hauwezi ukaingiza kwa sasa hivi, lakini mazingira ambayo unayatengeneza unaweza ukatengeneza pesa ndefu sana kwa baadaye. Biashara kubwa siku zote ndio ziko hivyo. Sasa hawa artist wetu kutokana na brand ambazo wanazo, wanaamini kuwa kutokana na ukubwa wa majina yao basi wanatakiwa kutengeneza pesa hapo hapo kiurahisi, yani kwa haraka, na inapotokea wamekwama wanaachana nazo moja kwa moja. Mtu kama Diamond Platnumz kupitia Chibu Perfume, Wasafi.com ama Diamond Karanga, tuliamini kuwa kwa ukubwa jina lake alitakiwa kuwa na uongozi mzuri kwenye hizi biashara, alitakiwa kuwa na mentors, watu ambao wangeweza kusimamia vizuri hizi biashara na kuhakikisha sokoni zinafanya vizuri, zinaendelea kuwa na competition kuliko bidhaa zingine. Diamond Platnumz aliwahi kuthibitisha kuwa hizi bidhaa hayuko peke yake, ana watu nyuma ambao wanapeana push, wanapeana support kuhakikisha kwamba zinaweza kusimama. But nguvu ya Diamond Platnumz, kwa nini ameshindwa kuwekeza kwenye hizi bidhaa na ameweka nguvu kubwa sana kupata endorsement pamoja na deals kuweza kuzipa push zaidi, huku bidhaa zake sokoni zikiwa zinafifia day to day? Kuna watu hawafahamu kabisa kama bwana Diamond Platnumz aliwahi kuleta Chibu Perfume kipindi cha nyuma. Hata kama ziko sokoni, huenda watu hawafahamu kama hizi ni za Diamond Platnumz, yani kwa jina la mchizi, unyama, ukubwa wa artist kutokea hapa Afrika. Eti kwa hili kwenye bidhaa ameweza kufeli. Tulitegemea kuwa alitakiwa kuweka focus zaidi na kuhakikisha anawekeza zaidi ili pesa ambayo anaipata anaendelea kuwekeza kwenye michongo mingine. Yani hapa alitakiwa kuhakikisha kuwa suppliers ni wa kutosha, bidhaa inakuwa na promotion ya kutosha, wanunuzi wanakuwa ni wengi kutokana na nguvu alionao na uwezo wa kupush bidhaa zake. Lakini for now hiki kitu hatukioni kabisa. Sasa mimi nadhani uwekezaji ama nguvu kubwa aliyoweka kupitia kutangaza, yani kuwa ambassador kwenye vinywaji pamoja na michongo mingine, huenda vinamtengenezea pesa ndefu sana kuliko hizi bidhaa ambazo amezileta na zina hang. Tunaona sasa hivi sawa, Diamond Karanga iko sokoni, lakini nguvu yake ile sio kubwa kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Unaona anawekeza, anatoa matangazo, anatoa promotions, sijui kuna mashindano ukinunua ukakuta nini, kuna hiki. Hatuoni promotion kupitia wasafi.com for now, haipo kabisa. Hatuoni nguvu yake yoyote. Hatuoni artist wakitoa ngoma ukasikia hata akasema hii ngoma yangu pia unaweza kuipata pale wasafi.com. Kusikia Chibu Perfume Now Time kuna toleo jipya limetoka. Hapa wasanii wetu tunaona kabisa wanafeli, na hii inaonesha Diamond Platnumz and other artists hawana elimu ya biashara. Yani talent walizonazo, uwezo wa kuchora mistari, uwezo wa kutoa hits, upande wa biashara hawajakaa vizuri hawa jamaa, hawajakaa vizuri kabisa. Mimi naamini kabisa ukiwa na brand kubwa kama brand ya Diamond Platnumz, ni brand ambayo unatakiwa kuitumia vizuri sana kwenye bidhaa kama hizi ambazo wamezitoa. Ukiachana Diamond Platnumz, let's back to Alikiba na Mofaya. Mofaya ya Alikiba, tangu tumetangazwa kuwa bwana Alikiba atatuletea bidhaa hapa sokoni nchini Tanzania, watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana kutokana na ukubwa wa jina la bwana Alikiba, lakini pia brand ambayo anayo hapa nchini Tanzania kutokana na nguvu yake ya kimuziki na idadi kubwa ya mashabiki kuanzia mtandaoni mpaka kwenye jamii husika. Sasa hivi zimekuwa ni hadithi tu. Kitu cha kwanza, Mofaya ya Alikiba nao hajaingia sokoni. Na huyu mwamba kila ambapo anafanyiwa interview akiulizwa kuhusiana na Mofaya, utamsikia anaanza kusema oh, tunafanya research, tunaangalia ubora, sijui TBS walikuwa wanafanya this, oh mara TFDA wanafanya that, oh tumemaliza for now Tanzania kufanya uchunguzi, tunahamia Rwanda, si tunahamia wapi? Siku zote mimi naamini we kama artist ama mtu yote maarufu duniani, yani kama unataka kutengeneza pesa kupitia jina lako kwenye bidhaa zingine kama hizi ambazo tunaziona kama Mofaya, ukubwa wa brand ni kitu positive sana. Sasa ndio kitu ambacho bwana Alikiba pia ameshindwa kukitumia, lakini pia elimu ya biashara, huyu jamaa huenda ikawa inamdondosha sana kwenye hili. Haiwezekani tangu mwaka 2018 mpaka mwaka 2019, yani mpaka leo hatujaona hii bidhaa ikiweza kusambaa sokoni. Kitendo cha Alikiba kutangaza kuwa kuna Mofaya inakuja kinywaji, hii ni hatua ya mwisho. Yani unapofikia hatua kwamba unaitangaza kwamba biashara inakuja, ni hatua ya mwisho. Yani hapo tayari ushafanya research, ushajua watu wanahitaji nini, bidhaa gani haipo sokoni, so ukiingiza itakuwa na competition kubwa na vinywaji vikubwa kama zilivyo soda pamoja na vilevi. Lakini mbali na hiyo pia target ya watu ambao unataka bidhaa yako kuweza kuwafikia, unakuwa umejiposition kuangalia kama ukipata hasara utakaaje, lakini kutake risk kupitia biashara yako. Sasa hivi vitu tangu bwana Alikiba anaitangaza Mofaya alikuwa hajavizingatia, mpaka leo hatuioni Mofaya ikiwa sokoni watu kuweza kuanza kuburudika na hichi kinywaji. Tunaamini kama Mofaya ingekuwa sokoni for now, ni moja kati ya artist ambaye angetengeneza pesa ndefu sana kupitia hiki kinywaji. Ukiangalia kutokana na brand ya mwamba Alikiba, kuna baadhi ya watu wameanza kuamini kuwa huenda bwana Alikiba kupitia kinywaji cha Mofaya yeye ni ambassador tu, yani ni mtu ambaye anakitangaza hichi kinywaji na hana share yoyote kupitia hiki kinywaji, so that's why yuko pale kama ambassador. Hatuamini katika hilo, lakini tutaamini zaidi pale bwana Alikiba ambapo atakuwa amekileta hiki kinywaji cha Mofaya sokoni. Unajua, mimi naamini hawa artists wakubwa, watu kama kina Diamond Platnumz, watu kama kina Alikiba, biashara kama hizo wanapokuwa wanazifanya sometimes kiburi, yani kusema mimi na jina kubwa tayari, bidhaa zangu zikishaingia sokoni zikikaa tu kule zitatembea zenyewe, kitu ambacho unakuwa unajidanganya sana. Ukiwa na jina kubwa unatakiwa kulitumia jina vizuri kwenye biashara zako. Ukiachana na hawa artists wa kiume ambao nimewataja ambao biashara zao zimeonekana kufail, nataka tuwazungumzie wadada who run the world, girls, girls. Kwa upande wa wadada maarufu hapa nchini Tanzania ambao kupitia umaarufu wao wameweza kujiongeza kwa kuhakikisha mkwanja ambao wanautengeneza kutokana na michongo mbalimbali ambao wanayo na imewafanya kuwa watu maarufu, wanawekeza kwenye ujasiriamali. Sasa hapa nataka nimzungumzie Wema Sepetu, nataka nimzungumzie Lulu, nataka nimcheki Vanessa Mdee, nataka nimcheki mtu kama Aunty Ezekiel, Nandy and Shilole. Wema Sepetu aliwahi kufanya uthubutu wa kuingiza bidhaa sokoni ya lipstick ambazo zinaitwa Kiss, bidhaa ambazo ziliweza kuwa na mapokezi makubwa kwa wadada. Tunafahamu wadada wanapenda sana kupendeza, yani wanapenda kuwa na muonekano mkali, na ndivyo walivyoumbwa na akili zao pia ziko hivyo, lakini ndio wajibu wao pia, yani wajibu wa mdada yote kuweza kupendeza hapa nchini Tanzania na dunia nzima pia inafahamu hilo. Mapokezi ya lipstick za Wema Sepetu Kiss zilikuwa na mapokezi makubwa sana sokoni, lakini kosa ambalo alifanya huyu mwanadada ni kuwa hakukidhi viwango vya ubora wa bidhaa hapa nchini Tanzania. Zikaweza kufungiwa, zilitoka tu kwa muda mfupi zikaingia sokoni, but zikawa zimefungiwa rasmi na TFDA. Watu wengi walianza kulalamika kuwa kwa nini TFDA waliweza kuziruhusu hizi bidhaa kuingia sokoni, and baada ya hapo ndo akazifungia, na kwa nini hakuzifanyia uchunguzi moja kwa moja, yani mara moja, kabla ya kuruhusu bidhaa kuweza kuingia sokoni. Sasa baada ya hapo hizi bidhaa ndo zikawa zimekufa, zikawa chali. Wema Sepetu kama angehitaji kuwekeza zaidi kwenye biashara kama hii, hakutakiwa kuachana hizi bidhaa, alitakiwa kuwekeza zaidi kwa kuhakikisha kuwa anazirudisha zikiwa na viwango ambavyo vinakidhi mahitaji ya Mtanzania hapa nchini Tanzania. Sasa baada ya kufungiwa, naye pia kama achana nazo, ameleta bidhaa nyingine za lipstick and then till now tuone zimeishia wapi, na haijaishia hapo. Ameonyesha hayupo serious kibiashara upande wa ujasiriamali kwa kuingiza bidhaa sokoni kama lipstick. Na Wema Sepetu hajaishia hapo, amedhihirisha kupitia bidhaa kama hizi ameshafeli, yani hawezi kuingia kwenye market competition kupitia lipstick, kwa kuhakikisha kuwa anaweka uwekezaji wa kutosha kwenye bidhaa hizi, na kutokana na ukubwa wa jina lake, brandi na mbeba, ilikuwa ni rahisi sana kuweza kutengeneza pesa kupitia ujasiriamali. Mi kitu ambacho amenishangaza zaidi ni baada ya kutangaza kuwa now time Tanzania tukae tayari kwa bidhaa mpya za kupunguza unene. Yaani wale watu ambao wanasumbuliwa na unene, uzito, kuna bidhaa zinakuja, bidhaa kwa jina lake mwanadada Wema Sepetu. Sasa kama mwanzo ameshafeli kupitia bidhaa ambazo mwanzo aliziingiza zimefail, and now time anataka kujaribu pia hapa. Je, ataweza? Unajua, hii inadhihirisha kuwa watu kama kina Wema Sepetu upande wa biashara, kitu ambacho kinawaangusha sana ni kukurupuka. Unataka bidhaa ambayo umeingiza sokoni, on the meanwhile you want to make some dollars, you want to make money. Yani kwa muda mfupi ambao umewekeza unataka kutengeneza pesa kwa muda mfupi huo huo, kitu ambacho biashara huwa haitaki hivyo. So hata mbali na hiyo pia uvumilivu, yani mtu akishaona ameteteleka kidogo kwenye biashara, unaona anaachana nayo. So hii pia inaonekana kwa mwanamama, mwanadada Wema Sepetu kupitia bidhaa zake. Tunasubiri kuona hizi bidhaa ambazo ataingiza sokoni za kupunguza unene zitakaa kwa muda gani, ama inaonyesha kuwa huenda watu maarufu kutokea nchini Tanzania wanafanya biashara za msimu. Yaani zimekuwa kama msimu wa matunda, utaona kwa msimu huu yapo sokoni, yanapatikana sana, na baada ya hapo yakishaisha ndo basi tena tusubirie msimu ujao. Tena hii kwa upande wa matunda afadhali, maana ya matunda ni ya msimu. Hizi bidhaa zikishapotea sokoni za hawa watu maarufu kutokea hapa nchini Tanzania, hauzioni tena. Tunafahamu mwanadada Lulu pia aliwahi kuingiza sokoni bidhaa yake ya wanja kwa wadada ambao wanapenda kujipodoa, wadada ambao wanapenda ku look good, ku look smart. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kuwa siku zote wajibu wa mtoto wa kike ni kupendeza. Sasa tuliona promotion pamoja na nguvu ambayo alikuwa ameweka mwanzo kupitia hizi bidhaa za wanja kutoka kwa mwanadada Lulu, and baada ya muda hatujaona tena uwekezaji ukiendelea kupitia hizi bidhaa. So zimekuwa pia ni bidhaa za msimu kutokea kwa mwanadada Lulu. Tunaona now time ni mwendo wa bata tu na kuzungumziwa sana kuhusiana na masuala ya mapenzi, yeye na bwana Majizo. Sasa hatuwezi kufika katika hili, yani wewe unashindwa kuwekeza zaidi kwenye biashara ama bidhaa ambazo umeziingiza sokoni kwa kuhakikisha sokoni zinaweza kutengeneza pesa, mani mapene chenchi, pesa ndefu sana, na kuweza kukuposition wewe kuweza kujivunia umaarufu wako. Unaona bidhaa kama hizi zinakuja zinafeli hasa kwa hao wadada. Baada ya muda utaanza kumsikia anatangaza makeup za watu fulani, sijui nimependezeshwa na nani, au pate ule wivu wa kusema kwamba kwa nini mimi biashara yangu haina nguvu sana sokoni, vitu gani niweze kufanya ili kuhakikisha kuwa bidhaa yangu sokoni inafanya vizuri sana kimauzo na inaendelea kuwa na existence ya kutosha sana hapa nchini Tanzania, kupata mabao na kuweza kuwekeza zaidi nje ya Tanzania. I'm talking about East Africa, Kenya 254, Uganda 256 and elsewhere. Hii ndo maana ya biashara siku zote. Haya, now time rudi kwa mwanadada Shilole. Huyu mwanadada umaarufu wake naweza kusema ameutumia vizuri. Ukizungumzia artist wa kike ambao wamekuja kwa kulenga kwa manati sana, yani penetration ya mwanamama Shilole, watu wengi mpaka leo hawaamini. Aina ya muziki ambao ameufanya na umaarufu ambao ameupata, kujiongeza mpaka kutengeneza pesa na kuanza kuwekeza kwenye vitu kama vyakula, lakini bidhaa kama Shishi Chill, and now time ameitangaza bidhaa mpya kuingia sokoni, Baroque Soap. Hii ni bidhaa ya sabuni za kuoshea vyombo na kufulia pia.
Sasa nataka kuizungumzia Shishi Chill. Tunafahamu kuwa unapokuwa na jina kubwa, yani kuwa na brandi tayari Tanzania, unatakiwa kuitumia brand yako vizuri kwenye bidhaa ambayo unakuwa umeingiza sokoni kuhakikisha inapata push ya kutosha. Wewe kama msanii unavyoamua kwa sasa kuingiza bidhaa kama ya tomato ama Chill, sio kwamba unaenda kuuza peke yako huko sokoni, kwa sababu unakutana na bidhaa tofauti tofauti za makampuni makubwa sana, watu ambao wana uwezo wa kufanya promotion kwa kuinvest sana. Na hivyo wewe kama mtu maarufu unatakiwa kuhakikisha jina lako linaweza kuipa push ya kutosha sana biashara yako. Tumeona Shishi Chill ilikuja kwa kasi sana, baada ya muda ikawa imepotea, hatuioni tena, na kama ipo sokoni ipo kama bidhaa zingine, tuna haina hadhi kama mwanamama Shilole angeweka nguvu yake moja kwa moja. Shilole ametuletea bidhaa mpya inaitwa Balok Soap. Hizi ni bidhaa za sabuni za kufulia pamoja na kuoshea vyombo, na tunategemea ikawa challenge kwake, kwa sababu kama biashara ya mwanzo ulifanya haijafanya vizuri, ukaamua kujaribu kwenye biashara nyingine, tayari umeshafanya research, unajua outcome, unajua umeshachukua risk tayari na umeshajifunza kutokea biashara ya kwanza ambayo uliifanya, unajua ni wapi ambapo ulikosea, wapi ambapo unatakiwa kuwin for now. Sasa tunasubiria nao, baada ya muda hii biashara itaenda makilometa, yani it exist ama na yenyewe itakuwa ni biashara ya msimu tu. Kupitia hii bidhaa ya Balok Soap, akishaona ameingiza mkwanja pamoja na faida ambayo alikuwa amewekeza, anaamua kuachana nayo, na ilikuwa ni miongoni mwa bidhaa za msimu tu kutokea kwa watu maarufu hapa nchini Tanzania. Sasa hivi madukani kuna Nandy Beauty Soap. Hii ni sabuni kutokea kwa mwanadada Nandy, artist ambaye anafanya vizuri for now. Ukizungumzia artist ambao wana nguvu kubwa na ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania, Nandy yuko pale, and for now kupitia muziki mwanadada Nandy yuko makilometa sana. Sasa bidhaa za Nandy Beauty Soap zilitoka zikaingia sokoni, akazitangaza na akasema kuwa ameingia partnership na watu. Sasa watu wakategemea kuwa zingekuwa ni miongoni mwa sabuni ambazo zilitakiwa kuwa na nguvu kubwa sana sokoni kutokana na jina la mwanadada Nandy, na watu wengi walimpongeza sana kwa kuonesha kuwa amethubutu, yani kutokana na mkwanja ambao umetengeneza kutokana na muziki, ameamua kuwekeza kuwa mjasiriamali kama hivi. So akameleta mafuta pamoja na sabuni. Lakini sasa hivi pia zipo sokoni, zipo tu. Yani kuona zile push ambazo alikuwa anaziweka mwanzo and now time hamna kabisa. Sasa hapo ndo unajua tatizo bado liko pale pale. Wasanii wetu hawana elimu ya biashara. Yani wanaamini biashara ikishaingia sokoni, sura yake iko pale, jina lake liko pale, basi bidhaa itajiuza yenyewe. Hapo wanakosea sana. And now let's back to Vanessa Mdee, V Money, V Mula. Huyu mwanadada aliwahi kutuletea viatu vinavyoitwa Star by Vanessa Mdee. Hivi ni viatu vya wanafunzi, watu ambao wanasoma shuleni. Ilikuwa ni fursa sana ya kipekee kwa sababu ukizungumzia wasanii wakubwa kutokea hapa Tanzania ambao wameweza kutumia akili kubwa kuanzisha biashara na target ya watu wake kuwa kitofauti sana, ni mwanadada Vanessa Mdee. Yeye aliamua kuanzisha biashara ya viatu vya wanafunzi mashuleni. Tulitegemea hii bidhaa ingeweza kukaa kwa muda mrefu sana kutokana na jina la mwanadada, na ukiangalia ni moja kati ya watu wasomi hapa nchini Tanzania, wanaijua biashara imekaaje. Baada ya muda sasa hivi chali, yani kama ipo sokoni, ni bidhaa ambayo haina nguvu tena. Hatujaona strategies zozote ambazo akizitoa mwanadada Vanessa Mdee kuhusiana na biashara yake. Imeshakuwa biashara ya msimu tayari, na hii huenda ikawa ni trending. Yani hao wasanii wanafanya biashara za msimu, na kama si hivyo basi watakuwa wanaingia partnership, yani wanakula mkataba na makampuni fulani kuweza kuyatumia majina yao kwa kujifanya kwamba wao ndo wamiliki, yani hao watu maarufu hapa Tanzania, yani watu maarufu hapa Tanzania kuonekana wao ndo wamiliki halali, kumbe wameingia tu ubia, wamelipwa mkwanja wao, na baada ya mkataba kuisha basi biashara yenyewe inakuwa chali. So Star by Vanessa Mdee hatuioni pia sokoni, chali. The same kwa Aunty Ezekiel, na yeye pia ambaye aliwahi kuthubutu kwa kuingiza bidhaa sokoni za sabuni. Now time na yeye pia chali, bidhaa zina nguvu tena sokoni. Sasa ukiangalia mtu kama Nandy aliingiza bidhaa sokoni za sabuni, Auntie aliingiza bidhaa za sabuni, na hapo unaweza kuangalia moja kwa moja kwamba target ya wanunuzi ni ile ile. Hawezi kutafuta utofauti wa kuleta bidhaa ambayo inaweza kuwa positive sana, yani ukawashangaza mashabiki wako. He, bidhaa kama hii imeingia sokoni. He, msanii kama huyu kaleta bidhaa kama hii, hatujaona hiyo. Now time nataka kuizungumzia bidhaa ya African Boy kutokea kwa Bwana Jux. Ukizungumzia wasanii ambao wameweza kuwin sana kwenye market kutokana na bidhaa ambayo aliingiza sokoni kwa muda mrefu, ni huyu mwamba Jux. Huyu jamaa naweza kusema ni mtu mjanja sana.
Ukiangalia brand ambayo ametumia kupitia nguo zake si jina lake. Jina lake ni Jux, lakini ametumia African Boy kama brand yake. Bidhaa kuweza kuianzisha, kuileta kwa watu na kuweza kuexist kwa muda mrefu, si kwamba tu imeanza katika kipindi kifupi. African Boy iliweza kutengenezwa. Yaani huu mwamba alitumia muda mrefu sana kuweza kuhakikisha kuwa anaitengeneza kwanza brand ya African Boy kabla ya kuchagua kuwa iwe ni bidhaa. And that's why zikawa zimekuja t-shirts, baada ya hapo tukaanza kuona kofia pia and vest zikawa zimeongezeka. Sasa ndo utagundua biashara ni technique. Bwana Jux kupitia African Boy ameonekana kuwa na uwekezaji mkubwa sana. Yaani jamaa ametengeneza uthamani kupitia bidhaa zake, ameamua kuwekeza 100%, and that's why huwa tunaona kila siku msimu huu kama kutakuwa na toleo fulani la hizi bidhaa, yani kuna t-shirts fulani unaweza kuziona msimu huu, msimu unaofuata ukaona kuna aina nyingine ya bidhaa ambazo zimetoka kupitia African Boy, kupitia hii brandi. Kutoa matoleo mapya kila muda, hii inamfanya mnunuzi wako kutokuichoka biashara yako. Msimu huu mtu anaweza kununua t-shirt yako ambayo umetoa kwa msimu huu, and then msimu ujao kama umeleta bidhaa mpya, mtu tena akainunua, asiweze kuichoka brand yako. Na kutokana na mapenzi ya mashabiki inakuwa ni kitu rahisi sana. Kwa hili mwamba ameweza kuwin 100%. Ukitaka kugundua kwamba Bwana Jux amewekeza vya kutosha kupitia hii bidhaa, ni upande wa usambazaji wa bidhaa. Huu mwamba African Boy, kuanzia t-shirt, vest mpaka kofia. Nchini Tanzania huyu jamaa ametisha mbaya mbovu. Yaani amehakikisha bidhaa yake inaweza kutambulika nchini Tanzania, amehakikisha inapatikana kwenye masoko yote kwenye mikoa mbalimbali hapa Tanzania, kitu ambacho wasanii wengi sana wameweza kushindwa katika hili. Ukiangalia target ya bidhaa yake Bwana Jux kupitia African Boy, asilimia kubwa ni vijana, but watu wengi sana wamezidi kuipenda day to day. Utaona pia hata kuna madingi na mamaza pia wanaipenda hii bidhaa ya African Boy. Na ujanja wa huu mwamba ni kuwatumia wasanii kuweza kuitangaza biashara yake. Utaona wasanii wanaweza kubang na hizi t-shirts, kofia, sijui vest. Sometimes wanatokea mpaka kwenye ngoma na haya mavazi. All in all ni kuitangaza bidhaa. African Boy ni bidhaa ambayo haina nguvu kubwa sana katika upande wa promotion, yani kuitangaza sio kwenye media, ila anatumia sana Instagram na push kutokea kwa wasanii pia. Hii pia imeweza kumfanya kuweza kutengeneza pesa, na naamini kama angeendelea kuipa nguvu ya kutosha kwenye promotion, angezidi kutengeneza pesa ndefu zaidi ya ile ambayo anao for now. Bidhaa ya African Boy imekuwepo sokoni kwa kipindi kirefu sana, na hii inaonyesha kuwa si bidhaa ya msimu. Sasa hivi kuna Fine by Falsafa kutokea kwa Mwana FA. Hii ni bidhaa perfume na tayari imeshaingia sokoni hapa nchini, inapatikana mikoa yote. Sasa tunasubiri tuone, je, na hii itakuwa ni miongoni mwa bidhaa za msimu kutoka kwa Mwana FA. Tunafahamu Mwana FA ni moja kati ya artist ambaye anajua biashara ya muziki. Sasa vipi upande wa ujasiriamali amekaaje? We are waiting. Now, unaweza kusema kitu hapo chini kwa kushusha komenti yako. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Giant Man with the Magic Voice. Hii hapa ni SNS. End of the story.